Viwanjani exclusive na Beautiful Kanyigo Rosemary Timzo Kalugira, na leo hii tunaangazia kwenye masumbwi. Tuko naye bondia champion wetu wa Tanzania, si mwingine ni Selemani Kidunda. Kidunda,
Yes.
Kitambo
Kitambo watu hawajaona ladha.
watu hawajaona ladha, miaka miwili sasa, si ndio?
Yeah,
Tangu 2023 haujaonekana kwenye masumbwi, nini shida?
miaka miwili toka yeah, amna shida, ila sema tu kuna vitu ambavyo vilifanya kwamba ukiangalia mara nyingi sana sio mimi tu Kidunda ambaye nilikuwa sionekaniki, ni mabondia wengi sana walikuwa hawaonekaniki, na hisi hata wengine sasa hivi unapata mechi ndo utaona kwa mechi ya kwanza baada lakini hii yote ilitokana na lile vuguvugu ambalo lilotokea, ndio maana watu walikuwa na misi vitasa watu hawavioni.
Yeah. Watu ndo wameanza kujifua.
Yeah.
Sekeseke ambayo tulipata Azam ya changamoto hii, lakini alhamdulillah mambo yakaenda, tunaamini nanyi mtarudi
Yes. Yeah, na mimi nawaambia Mwenyezi Mungu akijalia mwaka hauwezi ukaisha watu wataona jini liko katika mambo yake.
mwaka huu. Una treni Maana lile pambano ambalo tulitanguliza tuliona watu pumzi ha ha.
Yes, yes.
Tunaanza kusema hata fulani
Vitu kama hivyo vinatokea katika kuisha. Unajua unaweza kukutana na bondia ambaye kwamba akupeleki kama mabondia wengine, yeye anakupeleka hai. Kwa hiyo kuchoka ni jambo la kawaida. Cha msingi unaangalia ulimaliza.
ni mzaliwa wa wapi?
Mimi bwana tena hilo swali watu nawachanganya sana. Mimi nimezaliwa Songea katika hospitali ya Peramiho, lakini vile vile babangu mimi ni Mzalamu. Leo kesho Kidunda akifa anazikiwa Uzalamuni, lakini kwamba mimi ni mzaliwa Songea. Mamangu Mngoni, babangu Mzalamu. So unajua tena wazee wetu walienda kipindi hiko wanafanya makazi haya kutoka huku, basi ndio huko alijuana na mamangu, basi na mimi ndo nikazaliwa huko. Kwa hiyo hata sisi katika familia yetu wote tulizaliwa Songea, kasoro na mdogo wangu wa mwisho ambaye ndo alizaliwa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Lakini katika makuzi yako umekuwa hapa Dar es Salaam Kigogo.
Yeah, mimi nimekulia Mburahati, Mburahati Barafu.
Mburahati, samahani.
Ndio maana utakuta hata katika mechi zangu mimi lazima nitoke Mburahati Barafu, kwa sababu kule sehemu ambayo niliyokulia, yani ukifika kule wenyewe wanakuambia huyu ndo mtu wetu, huyu ndo mtu wa kutupalaza. Kwa hiyo mimi ndo nimekulia kule, yani toka nipo mdogo nimeanza darasa la kwanza mpaka nimaliza natokea kule Mburahati.
Mtu mmoja anaitwa Festo Celestini, ni floor manager hapa Azam TV.
Yeah.
Alikuwa ananiambia huyu mtu bwana tumekuwa naye pale Mburahati. Akaniambia wakati wewe unaanza ngumi, yeye ndo alikuwa anachora ile kwamba nani atakaa hapa, nani atakaa pale. Lakini akasema mbali na hiyo kwa Mburahati yote TV ilikuwa inapatikana kwa Mzee Kidunda, wote walikwenda kwa Mzee Kidunda. Ina ukweli wowote ile?
Yes, unajua bwana katika historia, unajua bwana Festo alinikumbusha mbali sana. Sisi katika historia kwamba Mburahati nakumbuka miaka kama ya 92, 92 tisini na ngapi, unajua kipindi kile TV na kupo adimu sana.
Sana.
Sisi mzee wetu ndo kipindi kile alikuwa ana TV. Kwa hiyo kuwa na TV kipindi kile, kwa utakuta hata mashindano ya mpira Tyson anapigana, watu wote wanakuja kuangalia kwetu.
Mashallah. Ulikuwa unakusana kijiji. Mnakesha.
Basi mimi kipindi kile niko mdogo, utakuta niko mbele na mwangalia Tyson akipigana. Kwa hiyo kwamba mtaani kote kulikuwa na mimi nakumbuka bwana, mimi bwana nilikuwa mchokozi sana. Mimi nilikuwa mchokozi bwana, nilikuwa napenda kuwapiga wenzangu, napiga makonzi nakimbia. Basi utasikia unapigwa mkwa, usipite mtaa huu.
Ala.
Ile ilikuwa inasumbuaga ile. Ushampiga mtu afu anakuambia usipite mtaani.
Na unawaza utapitaje?
Ile ilikuwa inasumbua sana. Kwa hiyo sasa Festo bwana, tulikuwa tunaendaga, nakumbuka tulikuwa tunatoka kwetu Mburahati tunaenda Lutinda kwetu. Tunaenda sehemu basi wanacholea mstari nipigane na watu. Nilikuwa napigana. Yani ule utoto nikikumbukaga.
Bwana, kama mambo unaweza ukasikia, kumbe ndoto yake ilianzia mbali sana. Kidunda, wanasema ukiwa mdogo ulikuwa unapenda sana kuchezea kenge. Ina ukweli wowote hili nalo? Na ni kwa nini kama ni kweli?
Unajua hapo huyu jamaa alikupa hiyo story, huyu atakuwa mbea sana.
Hapana, sina chimba.
Mimi bwana kipindi kile tulikuwa watoto bwana, unajua kule kwetu Mburahati kulikuwa kuna bonde la Msimbazi.
Na Msimbazi ndio.
Sasa sisi kipindi kile tulikuwa wadogo wadogo ndio ilikuwa michezo yetu. Tukakuta mtu tunachukua mbwa, mshaanza kuchukua mbwa, mnaanza kuhangaika mabondeni. Bwana, mambo ya utoto bwana.
Kwa hiyo hata sasa hivi mtu ukimwangalia mtu anafanya vile, nilipitia haya.
Na mimi nilitoka huku bwana.
Nilipitia haya. Kwa hiyo ndo utundu wetu ulikuwa hivyo, utundu huo kuchanganyishwa na kupigana. Sometimes mtakuta mnapigana na watu, yani mnakutana na watoto wa Kigogo na Mburahati, basi hapo ujue mkikutana nyewe kupigana tu. Na mimi ndio kipindi kile basi da, unajua kipindi kile niko mwembamba. Basi mimi ndo mtemi, mimi ndo mtemi.
Mdogo mdogo.
Yaani kupigana mimi ndo wa mbele.
Mburahati yote wewe
Yaani yes.
umeoa? Una watoto?
Yeah.
Hakuna mtoto ambaye amerithi utundu wako?
Da, waga unajua da, waga naogopaga sana wasifanye utundu kama wangu niliopitia. Yaani
Na hasa kwa kipindi cha kizazi hiki.
mi naturally hata mtoto wangu sipendi acheze ngumi.
Kwa nini?
Basi naona ngumi ni mchezo ambao kwamba mgumu sana. Kwa hiyo mimi kama mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima ambao kwamba najiweza, nilikuwa namtafutia yeye. Mimi naturally sipendi mtoto wangu acheze ngumi. Okay, kama ngumi ni mchezo mgumu sana.
Ugumu wake uko wapi?
Ngumi unatakiwa utumie akili nyingi sana. Ngumi ni mchezo mgumu sana.
Hakuna kutegea kama kwenye soka au basketball, volleyball.
Yaani mimi napenda mtoto wangu, ndio maana sometimes nanunuliaga sana watoto wangu mpira, mcheza mpira kwanza. Lakini naturally akiwa anapenda mwenyewe ngumi basi ndamuendeleza.
Utamsapoti.
Lakini kwa naturally mwenyewe sipendi kwa kucheza ngumi. Nakumbuka siku moja historia moja bwana, hiyo siwezi nikaisahau. Nilienda kupigana bwana. Kwenda kupigana, da, nilikuwa sijavaa mouth guard. Nilikutana na jamaa alinipiga ngumi, ilichanika vibaya sana. Basi narudi nyumbani asubuhi, mama kuniona.
Na hivyo mama akubali.
Mama kuniona akasema sitaki ucheze tena.
Na sisi tena wakina mama.
We umeumia sana, sitaki ucheze tena.
Basi
Nikamwambia basi mama mimi ndaacha. Kwa ilipita wiki mbili, kidonda kimefunga, niko tena, niko tena.
kimefunga ukarudi tena.
Kwa hiyo je, baadaye wakaona bwana ndo basi tumwache. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi
Lakini mshua yeye alikupa support tangu mwanzo.
naweza nikasema sapota yake ilikuwa sio kunyonyesha, bali kwamba bwana huyu mtu kaenda mazoezini na ikiwe chakula afanye. Kwa hiyo mimi kwangu ni kuona kama support, ingawa kwamba hajasema kwamba bwana haya vitu vya mazoezi hivi hapa vaa hivi, ile kwamba mtu kukupa support, chakula kile mnakula hivi na hivi, naweza kusema ile ni support kwake, kwamba siwezi kusema kwamba mzee hajanipa support.
Kilichokuwa ndani ya uwezo wake.
Ile ilikuwa support. Kama ningopo hawezi kunigia chakula basi nisingeweza
Maana ukisema da nikirudi nyumbani chakula chenyewe hakipo, ushatumia nguvu nyingi kule.
chakula hakuna. Sana sana. Kwa hiyo hiyo napenda kumshukuru. Nimecheza sana ngumi za amacha. Amacha nimecheza sana tena sana. Hii professional imekuja hapa baadaye nicheza sana.
Baadaye.
Na mimi kwamba nilitarajia kwamba kipindi kile naingia ulingoni, kwanza nilisema kwamba lazima nije kuwa tegemezi katika timu ya ngumi ya taifa. Na kweli Mwenyezi Mungu alinionyesha zile njia, na kweli nilikuwepo bondia ambaye ni tegemezi kwamba yani timu ya taifa ya ngumi da, naona sijui kama kuna mtu ambaye nilifanya vizuri sana kama mimi.
Akasikia.
Ndio utakuta kwamba mashindano mengi sana nimecheza, nimekuja kucheza mpaka Olimpiki. Kwa sababu unajua mashindano ya Olimpiki kwamba mashindano mpaka ya qualify inatakiwa mkutane wa mataifa yote mpigane mpaka ule namba 1 na namba 2 wapatikanike. Kwa hiyo ile kupo sio kazi ndogo. Watu walikopo, yani watu ndio, yani mashabiki walikopo wanapenda sana niingie katika professional.
Okay, kwa hiyo hiyo ndio kwamba kwa nini uliamua kutoka huku kuhamia huku.
Yani hiyo nahisi ndio ilikuwa chachu kubwa sana ya mimi kuja kuomba kibali kwa mkuu wangu wa majeshi kuja kuingia professional. Na ukiangalia katika amateur ni kumeshamaliza vitu vyote, kwa sababu unajua yani kinani kabisa kiratiba kwamba kisheria kabisa mtu akishafikia akishacheza mpaka Olympic ana uwezo mkubwa wa kutrain professional. Kwa hiyo mimi huko nilikuwa kote nishapitia.
Na kwa tayari ulikuwa umeshaingia 2012 eh?
Kwa watu wakasema Olympic imeenda 2012, nikaitwa tena katika timu ya dunia ambayo nilikaa Kazakhstan mwaka 2013.
2012.
Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vyote ambavyo kwamba nilikuwa nishavipitia. Kwa hiyo nilikuwa na sifa zote za kucheza professional. Hapo mimi nakumbuka mwaka 2019 ndo nikaingia katika professional.
Baadaye hatimaye tukaona ukaitwa katika timu ya taifa ya ngome kwa upande wa boxing, na baadaye siku za kwanza ulichaguliwa kwenda kama ambavyo umesema kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Yeah.
Naamini ilikuwa ni ndoto yako.
Yes.
Ulijisikiaje baada ya kuingia katika timu ya taifa?
Kwanza nilifurahia, niliona kwamba lengo langu lishatimia. Kwa hiyo kama lengo langu limetimia, nizidishe mazoezi, kile ambacho nachotarajia kukipata nikipate.
Kwa na kweli Mwenyezi Mungu akanijalia mambo yangu yakawa yanaenda vile vile. Nakumbuka kipindi kile nacheza amateur, hakuna bondia ambaye kwamba Mtanzania alikuwa anamaliza na mimi. Hiyo ndio ilikuwa sifa yangu.
Kidunda wa kipindi hicho nakumbuka, tunakuja kuripoti mie enzi hizo niko magazeti hatari sana.
Yani kipindi huko ukipigana na bibi bondia Tanzania, kama sija kupiga raundi ya kwanza ujue basi wewe umejitahidi raundi ya pili.
Ujipange kabisa kabisa, maana kipindi hicho ulikuwa ni Selemani Kidunda wa KO.
Ilikuwa moto, ilikuwa moto sana. Nakumbuka kuna bondia fulani nilipiga naye. Yule bondia akamaliza mpaka mwisho, lakini nilimpiga sana. Alikopo yeye kazi yake anaweka gadi tu. Nilimpiga sana, nilimpiga yani nilimpiga.
Na ngumi ya Kidunda bwana, ukipokea utulie kweli kweli.
Nilimpiga sana. Basi bwana, yani nilimpiga kiasi kwamba hata mtoto mdogo akaniambia nani kapigwa? Anasema huyu kapigwa sana. Yule jamaa kumaliza kufika raundi mpaka imeisha, akawa anashangilia kama yeye kashinda.
Ndio kashinda.
Lakini baadaye kuja kuulizwa vipi mbona unashangilia? Nimemaliza mimi. Watu wengine hawamalizi pale.
Yeah, of course ilikuwa alijiwekea historia
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sifa yangu. Hiyo kwa hiyo mimi mpaka nitoka katika amateur. Hata ukidiscuss sasa hivi hata kama kuna bondia, waulize kwamba bondia gani kwamba kamaliza na huyu Kidunda mpaka mwisho.
Kidunda. Mimi nishukuru kwamba wakati na mimi naanza uandishi wangu, naanza kupenda ngumi na mtu ambaye ni shawishi kuanza kwenda kunipeleka kwenye ngumi, nikiwa nasoma hizo story kutoka kwa kaka yangu kiongozi wangu kipindi hicho, tuko kwenye gazeti la Dimba pale New Habari Corporation, Mahamudu Zuberi, ambaye kwa sasa hivi tunaye hapa na tunatamba naye akiwa na kipindi chake cha Sports AM, lakini utampata na kwenye michezo adhuhuri na alasiri.
Da, utapata taabu. Sawa sawa.
Wewe ndo ulikuwa bondia wangu wa kwanza, kwa sababu nikanaona nikisoma pale ambavyo anaripoti zile story naona huyu mtu kila siku knockout, huyu Kidunda ni nani?
Yes.
Nikaamua ile kama nakumbuka, ndo nikaanza kuja. Kwa hiyo ukizungumza historia hii nakumbuka miaka hiyo na kipindi chote tulikuwa hapo kama ambavyo nimekueleza.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka vizuri hiyo historia yako.
Sawa sawa.
Kidunda, wakati unazungumza haya kwa hivi sasa, ni mtu gani ambaye unamuona kwamba katika mabondia wa sasa hivi anafuata nyendo zako?
Alafu mimi uzuri wake wale watu nilikopo nao mimi naona ndo wanafuata nyayo zangu mimi.
Haiwezekani, sio hawa wape sasa, sababu kipindi kile ulikuwa mdogo Kidunda.
Kweli yani naweza nikakutolea mfano Changalawe.
Changalawe.
Changalawe naweza nikasema kama yani yule katoka ubavuni kwangu.
Okay.
Kwa sababu yeye ana historia na mimi. Yani hata kwamba yeye mwenyewe binafsi akikaa hivi atakwambia mimi huyu jamaa ndo kanitoa. Kwa sababu nikimwangalia Changalawe kipindi anakuja hapa. Unajua Changalawe yuko JKT.
Ndio
Anakuja kutoka katika timu ya taifa kwamba bwana wewe cheza na Kidunda tu sparring. Kwa hiyo niko sometimes niko nampiga tap, nampiga yani nataka kuanguka namkamata. Naambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alafu na mimi sasa na kitu kimoja. Mimi kitu nikiona cho nani moyoni lazima nikugee. Nakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
una uchoyo
Bahati nzuri naye akapata ajira tukaja kuwa katika timu moja. Sasa katika timu moja, katika timu moja hapo kwa bado akawa anafuata mimi.
ngome pale. Hey, bato
Mpaka kuna kipindi nikaona kweli sasa hivi mdogo wangu uko vizuri.
umekuiva.
Na kweli sasa hivi hata ukiona katika mashindano anafanya vizuri, lakini kwamba yote katokea kwangu. Kwa hiyo mimi naweza nikampa asilimia kubwa pale na kuna kina Kasimu Bundike ambao ni mabondia ambao chipkizi.
Ndio.
Nikiachana na kina Galia Tano kina Bonabucha kwamba vile ni vifaa vyangu, hata mwenyewe nikisema bwana nimekaa hivyo napigana, wanaambia yeye kweli.
Yes, Ismail Galiatano
Kwa hiyo utakuta hata kama wakiniona wanakuambia da lile jamaa master the eagle lile tuna wenyewe pale vitu tunavipata kwao kwamba kwa wale ni wadogo zangu ambao kwamba vitu vikubwa sana vipatao.
kuita The Eagle.
Kwa hata wenyewe ukikaa ukiwauliza watakwambia da kwako tumejifundisha vitu vingi sana blaza.
2015 tumeenda naye Ismail Galiatano, tumeenda naye All African Games Brazzaville kule.
Yeah.
Ala la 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 la, ndo nilimjua.
Kwa mi wale wakipigana kwangu mimi nachekaga tunasema kwamba na kosea nawaambiaga mmekosea wadogo zangu, natakiwa mfanye hivi mfanye hivi.
Unafurahi majembe yangu haya.
Kwa hivyo ndo vitu ambavyo kwamba wao ukikaa lazima watasema da kama mkubwa tunafurahia sana kwa kuwepo kwako wewe. Kwamba ni vijana wangu wale.
2012 tumezungumzia hapa, ulikuwa London kwa maana ya mashindano ya Olimpiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mambo yalikuwaje kuanzia maandalizi mpaka kwenye mashindano yenyewe, unaweza kutupitisha?
Yeah, unajua ukishasema Olimpiki kwamba mtu yani achaguliwi tu. Wale wote ni machampion walipo kule.
Wote ni machampion,
Yani walipo kule ni machampion.
ukienda ujikaze.
Kwamba kule yani hata kwamba ukistruggle ukipigwa hata kwa point umejitahidi. Na mimi kweli game yangu ya kwanza nilipoteza kwa point Ndio ilikuwa mzunguko wa kwanza nilitoka.
Wa kwanza.
Lakini kule hata sasa hivi ukiangalia maprofessional wengi sana wanacheza nani, wanacheza ngumi za kulipwa wote ambao ni mabondia waliocheza Olympic mwaka 2012. Kwa hiyo asikwambie mtu yuko sio kazi ndogo. Kweli mimi niliweka kambi hapa Kibaha, nilikaa pale nikafanya training sana, baadaye nikahamishwa nikaenda na nini Uingereza. Uingereza pale nikapata makocha wangu. Kuna baadhi ya makocha ambao mpaka leo waga tunasalimianaga, nilikaa nao ambao nilijiunga na timu ya Nigeria. Ambao tulikaa kwenye kambi, tulikaa sehemu moja kwenye kambi Batford Uingereza.
Okay, kwenye kambi moja.
Nilikaa nao kuna kweli wakawa train, tulikaa kama ndugu hivi, kwa sababu mimi Tanzania nilitoka bondia peke yangu, kwa hiyo hauwezi kufanya mazoezi ukiwa peke yako, inakupo sio kweli.
Of course.
Kwa hiyo niliwaomba wale, tulikaa pamoja na tulitrain vizuri sana.
Inakuchosha kwanza.
Lakini sasa baada ya kutoka kule Olympic kuja huku na kuja kucheza na Watanzania wenzangu, ilikuwa ni shida bado.
Ukaona bado sana, eh?
Bado.
Uliona kwamba ulikuwa mbele umerudi nyuma.
Yani nikaona kwamba bado. Yani hata mimi sasa hivi nikikaaga na chama cha ngumi, viongozi wao waga nawaambiaga kwamba bondia akishatoka stage hii kwenda stage hii nyingine, usitake kumrudisha nyuma kuja kumchezesha mashindano sijui nini. Kweli nyumbani anatakiwa acheze, lakini kwamba ukitaka kumuendeleza umuendeleze.
Tafutieni mapambano ambayo yanaendana na pala mpaka ameshafika.
Mapambano ambao kwamba bwana kuna mechi huko, kuna mechi huko, ndio utakuta kuna uwezekano mkubwa sana bondia kaleta medali kutokana ukimwendeleza mbele, lakini kwamba kaenda mbele unamrudisha nyuma, hawezi kuimprove.
Sawa, umetoka kwenye Olimpiki.
Kwamba kaenda, kwa mtu akishakutana na watu wakali mpelekee tena wakali wengine, sio tena kakutana na watu wakali unakuja huku sasa unakutana na kina nani sijui, utakuta bondia unampiga bondia kwanza.
Ili aendelee alafu anarudi kukutana wakina Timzo sasa. Najipigia.
Kwa hiyo hata mimi kikopo kinanikosti sana iko kitu kipindi kile kwamba mimi nishavuka sehemu kubwa sana, unakuja kunirudisha nyuma. Mashindano yote makubwa tunajuana, huyu bondia nchi fulani, yule mtu bondia, yani tukawa tunajuana wote kwa sababu tuko tushazoeana kwamba kama hujanikuta huku, yani tunakutana huku kwamba tunapigana kiasi kwamba hata mtu una train nyumbani unajua kabisa da, nikisafiri nchi fulani kuna bondia fulani yule ni mkali sana.
Okay, ameshaanza kuzoeana. Yes. Tamkuta eneo fulani. Nitakutana naye nijikaze kama nikipangiwa naye.
Kwa hiyo iko mimi kipo kinanikosti, kwa hiyo niko nisha improve kwenda juu, afu baadaye nikarudishwa chini. Sasa nikirudishwa chini nakutana na wenzangu na mimi ambao wanafanya mazoezi wanaenda kulala, ndio wao wanakuambia niko nawapiga KO mwanzo mwisho. Yaani kwa bondia kwamba amalizi. Na hiyo nayo ikaja kunikosti nilivyoingia professional. Nilivyoingia professional nikaletewa Tanzania. Kwa hiyo niko nawapiga KO nao.
Ukawa unaona maisha mtelezo.
KO wote. KO wote. Sasa mpaka ikafika kipindi mimi nikasema basi cheze na Mtanzania.
Ukajipambanua.
Nikamwambia bwana mimi naomba mabondia wa nje tu niletewe. Ndio kuja kukuta sasa napewa wale watu ambao wameshindikanika, ambao watu wamekuja hapo wamempiga mtu, akishampiga mtu napewa mimi. Wanajua kwamba haya ndondo mlezi wa mwana kapigwa yule. Twende wewe.
Nenda kapambane.
Ala mimi nikamwambia tulieni, naenda kumwashia moto. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo sio masiala, lakini kama kipindi kile ningekopo naendelezwa.
Ungekuwa mbali zaidi.
Kwamba nishatoka katika amateur nimekuja katika professional.
Yes.
Nataka bondia wale wa juu.
Abaki professional professional.
Wale wa juu. Kwamba kwa kipindi kile mpaka sasa hivi nakwambia ningefika mbali. Lakini sasa mimi nimeingia katika professional napewa bondia wa chini.
Alafu narudi huku tena.
Alikuwa naonea huruma. Bondia akijitahidi, yule akijitahidi. Toboi, raundi ya 7 raundi ya ngapi kalala chini. Naambia unaendelea, hataki.
Kuisha.
Kwa hiyo sasa kiufupi kwa wale kuposio level zangu.
Ya.
Wale kuposio level zangu.
Kama ulikuwa unawaonea.
Mimi niko naonea. Lakini sasa baadaye nikaja kusuka nikasema hawa bongo kwanza niwaache kwanza.
Hapa hapana. Inatosha.
Ngoja nicheze na hao wengine ambao mabondia wakali. Na kweli ukiangalia katika na kweli ukiangalia katika tasnia yangu mimi sijawahi kucheza na bondia ambao kwamba labda mchovu mchovu tu.
Tunaoendana.
Mimi nachezaga na vyuma.
Ni pambano gani Kidunda ambalo unalikumbuka unasema tangu nimepigana bwana lile lilinitoa jasho?
Mimi nakumbuka bwana pambano moja nilicheza na Katompa yule.
Katompa kutoka Kongo.
Katompa bwana nilicheza naye pale Ubungo.
Ilikuwa ya kusisimua.
Lakini sasa nilivyocheza pale nikaona kwamba sijatumia akili. Kwamba yule bondia ambaye kwamba yani kwamba nilimchukulia juu juu.
Yeah.
Lakini Ni kwamba nikamkuta nimelewa star baada ya kuwa nawapiga piga hawa.
Ukawa umeshaanza kulewa ustaa.
Naona nikifanya hivi nikifanya nampiga, namfanya hivi nikifanya hivi nampiga. Kwa hiyo sasa wakasema bwana wewe sasa ingia na hii muziki.
Sasa unakwenda kukutana wakina Katompa wenye levo zao.
Nicheza naye yule jamaa pale Ubungo, nikaona mwashia moto kwa sababu hata mwenyewe Katompa alikuwa ananidharau kipindi kile, mimi niko chini kwa sababu hata mapromoter aenda kumuongelea kwamba mimi simtaki. Lakini wenyewe wa Tanzania wanasema wewe humtaki huyu na mimi nataka namba 1. Mbona humtaki huyu? Basi baadaye akaja kukubali. Sasa ile ngumi zile mimi nilitumia spidi sana. Raundi ya kwanza mimi spidi, raundi ya pili mimi spidi, raundi ya tatu spidi. Yaani mpaka tunakuja kugongana vichwa raundi ya 4. Ile game nikasema ingeendelea mbele jamaa angenisumbua sana kwa sababu nilikuwa natumia nguvu nyingi sana.
Nguvu nyingi sana.
Alafu yule mwenzangu akawa anaenda pole pole. Kwa hiyo tuko kama tunapishana. Kwa hiyo mimi nikichoka yeye kama anaanza.
Yeah. Yanatulia.
Sasa game ya pili nikakaa nikasema da, hivyo kweli vita akili kweli.
Unaingia naye vipi?
Nikamwambia ngoja ataona. Tukaenda kuchezea Songea sasa ile.
Yasongea nyumbani hiyo.
Songea, sasa Songea nikamwambia mimi kujua tayari nishakusoma. Ni bondia ambaye kwamba wewe unaenda slow slow.
Twende mziki.
Basi nikaona force slow tano.
Sasa twende nitakupeleka mziki. Mchaka mchaka wa kijeshi.
Nampiga afu namwangalia anafanya nini. Sasa naye akaja na mazingira, mimi ndacheza kama vile, ndacheza kama vile.
Mmeshasomana wote. Yes.
Basi akawa na force sasa aje kunipiga, alichokutana nacho.
Akaingia kwenye mfumo, naikumbuka ilikuwa bonge moja la
Lakini kwamba yule ni bondia hatari sana. Na ni bondia hatari sana kwa sababu ni bondia ambaye kwamba anaanza chini anamaliza juu.
Inabidi ujipange.
Nakumbuka alinipiga mpakati moja tai bwana, nikasikia kama akanivunja mbavu stafu. Naangalia mashabiki wananiambia nenda, nenda, nikamwambia je, vipi hamtaki? Nikaona hawana akili.
Yaani hawajui kwamba ni kwa jinsi gani wewe umeumia.
Nilijichanganya nikasimama. Akusimama basi jamaa kaona hapa akanianzia chini basi akanipiga mpakati ya mbavu nikaona afu nikiangalia mashabiki hivyo wananiambia nenda nenda, nikamwambia je vipi unataka nikaa avi kushoto kulia, nakimbia.
Nenda, nenda. Msiniue na familia nyie.
Nimemkumbatia na afu na watu naanza kucheka, napunguza makali, ngumi ya akili, napunguza makali.
Ngumi ya akili.
Sasa na yeye ikawa da, nikimkumbatia vile namtoa katika mchezo, lakini hajajua mimi ndo nilikuwa tekniki yangu, namkumbatia ili mradi nimtoe katika mchezo.
Kwa sababu ana
Lakini mimi namkumbatia huku nacheka kwanza, namwangalia refa yuko wapi?
ya
Refa yupo mkono wake, akitoa mkono huu nimeushika, akija huku nimeweka hivi, kwa hapo nishapumzika na napunguza maumivu yangu.
unapunguza maumivu.
Refa akitoa mimi nimekimbia kule.
Hivi Kidunda, ngumi zina nafasi gani jeshini?
Ile kazi kama kazi nyingine. Yenyewe wakuu wanasema kazi kama kazi nyingine.
Iheshimike.
Yeah, ile kazi kama kazi nyingine. Naweza nikaona kitu yote nikastopishwa nikafanya kazi. Yaani ile kazi kama unavyokuja kazini basi na mimi nipo hivyo hivyo. Naweza nikwambia mimi naenda kazini, kazi yangu nafanya ya kutrain tu ngumi na naachiwa. Ndio maana utakuta yeah.
Ya kwamba wewe ni mwanajeshi lakini kitengo chako labda wewe ni nesi. Mimi ndio ni mwanajeshi lakini mimi kazi yangu ni unesi, nikimaliza nimeondoka.
Ni nesi. Basi na mimi ni mwanajeshi lakini kazi yangu ngumi, mimi kupigana tu, si tunapigana tu.
Na mimi Kidunda ni mwanajeshi lakini niko kitengo cha vitasa. Kwa hiyo nadili hapo hapo kwenye vitasa.
Yaani ukifika pale kazini kwetu, yani utatamani kila siku uje tuangalie tunapigana tu. Kweli nawe ushaikuja.
Unaniambia mimi tena na ngome hapo Mwenge, Unaona wakati kuna wako hapa wako hapa, yani ile all kila mtu, yani kila mtu ni burudani kusema kweli.
Si tunapigana tu pale. Yani sometime pale tunapiganaga
Wakati mwingine unaweza kusema ni chuo cha ngumi kweli.
tunapiganaga mpaka unasema kwamba da, kutoka hapo kweli ataongea, lakini wewe tuko pale tunacheka, na kama kuna maji tunabakisha, bwana maji nimebakisha.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo ndo furaha yetu.
Ni wakati wa kazi, kazi imeisha, burudani iendelee.
Kazi ni kazi, yani kwamba ni familia. Sisi pale tupo katika timu kama familia. Tuna mapenzi yetu, tunapendana, yani tunapendana sana.
Hiyo ndo heshima ya jeshi.
Ndo yani hiyo ndo jinsi tulivyo. Na sisi ndo nature ya kupendana. Kwa hiyo utakuta kwamba sisi, lakini tukiwa ulingoni tunapigana wenyewe kwa wenyewe, utasema bwana da watu.
Hawa vipi?
Na tukipigana wenyewe kwa wenyewe nakwambia usikae karibu, damu zitakurukia.
Na mwana huwa anaipenda hiyo bata wote kutoka jeshini. Discipline sana.
Tunapiganaga wenyewe kwa wenyewe pale.
Hiyo huwa ni nzuri.
Ndio maana utakuta Kidunda akiwa anapigana, waangalie wale wa nyuma wote wenzake. Kwa hiyo tunakuwa kitu hiki kimoja.
Kimoja. Natamani kumjua kocha Mzonge ni kocha wa aina gani?
Kwetu sisi naweza nikakwambia kwamba kama mlezi kwanza, cha kwanza. Unajua kocha ni sehemu ya mlezi.
Yeah.
Ni kocha ambaye kwamba yani kwamba ni mtu wa kuweka morali. Morali wenyewe tunaongea kijeshi kwamba morali. Unaweza mkafika mazoezini ukawa unapiga labda mfano napiga padi nimechoka, ukachukua watu wakamzungukeni mpigeni makofi yani mpaka apige. Unajua hapo lazima utapiga tu. Kwamba ni kocha hivyo kutia hamasa na hamasa kubwa sana.
Hamasa.
Ingawa kwamba kuna makocha wengine Kuna Mazola, kuna kina Hashim ambao kama ni mabondia, Hashim Simon ni ambaye kacheza naye sana amacha, kwamba ni makocha ambao tunawategemea na sasa hivi uzuri wake makocha wetu wengi sana wameenda kozi ya ukocha pale.
Yes, Hashim. Sana sana.
Kwa hiyo wingi la makocha limeongezeka.
Limeongezeka.
Kwa hiyo unaweza ukasema Kidunda na train hivi akae kwa kati na watu kama 10. Basi hapo ujue hata kwamba nikichoka ujue nitapiga tu iko kitu. Kama hapo punching bag nimechoka ujue nitapiga. Kwa hiyo iko kitu ambacho tunafurahia pale. Na vile vile kuna vijana sasa hivi. Najua ngome yetu ukianza kuzungumzia ngome pale ni ya moto sana. Kuna vijana wetu wengine wako pale. Naweza kumzungumzia mtu kama bondia wa kike Zulfa Macho.
Yes, Zulfa. Zulfa hajapigana kama wewe ni muda mrefu. Tena na bora hata wewe.
Hajapigana.
Zulfa ni muda zaidi.
Mdogo wangu hajapigana muda mwingi sana, lakini kwamba naye ana train kila siku.
Changamoto iko wapi?
Ndio nakwambia changamoto ambayo kitu kilichonikuta mimi na kimekuta wale.
Hajapewa mtu ndio kimemkuta. Lakini Zulfa naona kama ni zaidi kidogo au mko miaka sawa ya kutopigana kwa muda.
Hapana, yeye hajapigana muda mwingi zaidi ya hapa katikati tu alikuwa anacheza ngumi za amacha, lakini katika professional ni muda mrefu sana hajapigana.
Ni muda zaidi ya. Mnamsaidiaje kama kaka zake?
Lakini naye tunamtegemea kwamba pana ndio cheza mimi naye atacheza. Kwa hiyo
Kwenye hilo pambano tutegemee vifaa viwili.
utakuja kukuta gari ya tano atacheza, Bwana Bucha atacheza. Kwa hiyo wengi wale wa ngome wote moto utakoponaga, kwamba na wenyewe wanakuambia tunataka tuoneshe vitu vya utofauti, kwa sababu watu wamemisi laza. Unajua sisi tunalaza, na unakuambia da bwana siku hiyo
Siku hiyo patakuwa patoshi. Leteni mambo Azam TV tuchangamkie vitu alafu mambo yaende bwana eh?
waangalie biliani kwa sababu akitoka huyu utasema da yule mbona kapigana vizuri sana, yule mbona kamzidi sana, kwamba sisi ndio nature yetu iko hivyo.
Sana sana. Yes.
Kwa sababu ukizungumzia ngome unazungumzia chuo cha ngumi pale.
Course.
Watu ambao kwamba wamefanya nini, mabondia ambao wametoka katika amacha wamecheza na katika amacha kwa si wale wanapigwa pigwa walikuwa ma champion. Kwa hiyo wakiama huku lazima waone kitu cha tofauti.
Bwana, mimi Kidunda nakushukuru sana na mtazamaji, mimi nafikiri kuna wakati naamini mkuu wa majeshi atakuwa anisikia. Tuombe kabisa hapa kibali kwamba aturuhusu ndani ya exclusive ya Viwanjani, kwa sababu unapozungumzia mabondia wale moto moto kweli kweli, wengi wamekuwa wakitoka, ni si huko tu, hata kwenye mashindano mbalimbali tukishirikisha watu kutoka kwenye majeshi wamekuwa wakifanya vizuri. Nafikiri tumuombe tu mkuu wa majeshi atupe kibali sasa, tuje hapo kwenu Ngome, tuje tufanye exclusive tu ya hivi swala la ngumi, watu kwa nini wa majeshi wanafanya vizuri, tuonyeshe pale Ngome. Vitasa hapa ametuambia jinsi vinavyopigwa pale pale, ili tujione exclusive ishie hapo hapo, tuone kwenye lile hall, si ndio Kidunda eh?
Na pale unaweza kusema da Kidunda ndo bondi yangu pendwa, lakini ukafika pale utakuta mtu mwingine anavutia kupita mimi.
Ukasema kumbe huyu hamna kitu
Ndo hiyo ndo siri yetu tu.
iliyoko pale.
Yani mwenyewe mpaka nikifumba macho hivi nikiangalia vijana wangu wako pale nasema da hatari. Tunasema kwamba ukimtoa Kidunda basi wajue kuna moto. Na uwezo ukakatika kutokana na timu ambayo kwamba ina mabondia wazuri na sisi makaka zao ndo tuko pale pale. Mimi na imani kubwa kabisa na nawaambia kabisa. Yaani mimi nikiacha ngumi basi ujue jioni nishaanza kumvesha mtu. Kwa hiyo sasa hivi nakuja kukuta Lucas Changalawe na tarehe 10 anacheza.
Ndio
Watu waje kumuona kwamba Kidunda anachosema ni uongo ni kweli.
ama kweli.
Kwamba waje kuangalia, sije kusema Kidunda tu Kidunda.
Tumemuona hapa ndani ya Viwanjani alikuja, alikuwa moto, unamuona kabisa, nakwambia sintomwangusha mkuu wangu wa majeshi na sintomwangusha amiri jeshi mkuu.
Kwamba wale moto, yani vijana wangu moto, yani wale moto. Yani kama hivi, yani kama sasa ndo yani ukitaka kufaidi umenimendea pale, ndo mimi kama hivi kipindi za karibu na mechi hivi nacheza sparring mule. Kwanza waga siongeagi na mtu, naambia sitaki mniongeleshe, sitaki ujamaa hapa, nataka tupigane tu.
Mpigane tu.
Basi hapo ujue sitawaka hapo.
Bwana Selemani Kidunda, mimi ni kushukuru sana, na wakati mwingine basi mimi naamini sasa safari hii tutapiga hodi hapo, tuje tutengeneze kipindi pale patu exclusive ndani ya Ngome, tuone vitasa vinapikwaje na watu wanapikwa vipi mpaka wanapokuja huku basi ulingoni watu waone kumbe, oh, tunapoona pale ulingoni kumbe mambo yanakuwa hivi, kumbe watu wanapikwa namna hii.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Pengine nawe hapo nyumbani unaweza ukavutiwa ukaenda kuomba pale, ili ni jeshi letu na wapo kwa ajili yetu, wakukaribisha kwa sababu hii ni michezo na burudani, ukaenda pale kufanya mambo. Kidunda, mimi nikushukuru sana bwana, na naamini wakati mwingine tutakutana ndani ya exclusive.
Asante sana, asante sana. Okay, karibuni sana, tunawakaribisha Ngome.
Asante sana, tunasubiri sana pambano lako.
Ngoja mje kumwangalia jini, Jini Makata na waje kuliona make muda mrefu.
Jini Makata mwenyewe muda mrefu. Ni Jini Makata kama ambavyo amekwambia Selemani Kidunda, ambaye ni mpiganaji wa vitasa kutoka ndani ya jeshi pale Ngome.
Ngome. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Kalugira, ulikuwa nami ndani ya Exclusive, na exclusive zote utazipata hapa ukiwa nami. Viwanjani ndio kwanza imebamba, usibanduke.